Hamjambo, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ubarikiwe tena siku ya leo. Niliko na ujumbe wa maisha yako. Ninajua kwamba kila mtu ni mwanafamilia na kila mtu, hata kama we ni kijana leo, kesho utakuwa na familia, lakini nataka nikupatie njia rahisi ya kuwa na maisha bora katika familia yako. Kuna vijana sasa hivi mnaogopa kuoa, mnaogopa kuolewa kwa sababu ya mazingira ya kimaisha ambayo yamekuwa na tatizo kwenye familia nyingi, kwenye jamii nyingi. Hata wewe ambaye uko kwenye ndoa, nataka leo niwafundishe. Kaa na mkeo, kaa na mmeo, zungumza naye juu ya ujumbe huu, utawasaidia sana. Jambo liko hivi, katika maisha ya ndoa, katika ulimwengu wa sasa, watu wengi hawaaminiani. Mke hamwamini mume na mume hamwamini mke, hasa pale mnapokuwa mmepata mali, hasa pale mnapokuwa mmepata vitu ama utajiri, au tu mkiwa katika utajiri, kunakuwa na hali ya kutokuaminiana, kwa sababu katika ulimwengu ulioko sasa hivi watu wanaishi katika tamaa kubwa, hasa ya mali. Kuna wanaume wengi wanaua wake zao kwa sababu ya mali ama utajiri. Kuna wanawake wengi pia wanaua waume zao, wengine wako kwenye mipango ya kuua waume zao kwa sababu ya kurithi zile mali, kwa sababu anajua akimuua mwanaume zile mali zinabaki sehemu yake ama zinakuwa miliki yake. Sasa njia rahisi iko hivi ambayo Mungu amenipatia, amenifunulia, inaweza ikakusaidia, lakini pia inaweza ikasaidia wanasheria wakasimama au wakaitumia njia hii kuweza kusaidia jamii, lakini pia hata serikali inaweza ikatumia njia hii kuzifanya familia nyingi zikawa kwenye mazingira mazuri, kwa sababu jambo hili linatafuna hata viongozi wa serikali. Kuna watu wengi ndani ya serikali wanaumizwa na mambo haya, hata watu binafsi, hata viongozi wa dini pia kuna wapo baadhi yao inawagharimu hii. Sasa nilikuwa nasema Mungu amenipatia njia ambayo nimeona nikushirikishe itakayokusaidia wewe kuwa salama. Iwe ni mwanamke utakuwa salama, iwe ni watoto watakuwa salama, iwe ni mwanaume utakuwa salama. Hautaishi maisha ya mashaka mashaka kwamba nikiwa na mali huenda mwenzi wangu anaweza akanifanyia njama za kuniua ili ahodhi ile mali au abaki na yule mali. Au mwanamke ukawa na mashaka kwa sababu ya mali mlizonazo, ukawa unaona kama mmeo pia na ishara za kwamba anataka uangamie ili abaki na zile mali peke yake apate kutawala. Hii imekuwa tatizo kubwa sana, lakini leo nakupatia njia itakayoweza kukusaidia. Iko hivi: unapokuwa katika ndoa au katika familia, unapaswa au mnapaswa kuanzisha ama kusajili kitu kinaitwa kampuni. Mnasajili kampuni ya familia. Kampuni ile itakuwa na orodha ya mali zote za familia yenu, na zile mali mtakuwa mnaendelea kumiliki zitakuwa ndani ya hiyo kampuni. Mkipata pesa zinakuwa kwenye orodha ya ile kampuni, zinasajiliwa ndani ya ile kampuni. Mkinunua nyumba, mkinunua kiwanja, mkinunua magari, mkinunua vitu vyovyote, mkianzisha kiwanda, mkianzisha taasisi au mkianzisha chochote, kinakuwa ndani ya ile kampuni. Sasa hiyo kampuni mnakuwa na share, inagawanywa katikati, mnaangalia asilimia kwamba katika mali yetu, kwa mfano mnasema katika mali yetu asilimia 50 itakuwa ni ya watoto. Unanipata vizuri? Asilimia 50 inakuwa ni ya watoto. Asilimia 50 inayobaki tunaigawa katikati sisi wazazi. Asilimia 50 inakuwa ni ya baba, asilimia 50 inakuwa ni ya mama.
Kwa hiyo kila mnapoendelea kuishi, kila mmoja anakuwa na asilimia zake katika familia. Kwa hiyo kila mmoja anaandikisha kwamba asilimia zake ikitokea amekufa zitakuwa zinaenda wapi. Kwa hiyo mwanasheria anakuandikisha mkataba, anawaandikisha mkataba ambao ya kwamba asilimia zitakazokuwa za upande wako ikitokea mwanaume umefariki, asilimia zako umeshaziandikisha kwamba zitaenda kwa wazazi wako au zitagawanywa kwa watoto wako au zitagawanywa kwa ndugu zako au zitagawanywa kwa wale ambao wewe mwenyewe umependekeza kwamba asilimia zako zitaenda kwao. Hata kama ni kwa mke wako, unaweza kupendekeza kwamba siku ikitokea nimekufa, asilimia